Kuna swala la hifadhi, kuna swala la bonde owevu. Kila pahala palipo na mgogoro wa ardhi lazima kila mtu ashughulike napo. Jambo la tano, nimefurahi kumuona mkuu wa mkoa hapa, na juzi nilikuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wakuu wa mikoa wanabeba wizara zote, na bahati nzuri nilifanya kazi hiyo. Maji ni wao, umeme ni wao, barabara ni wao. Kote nitakakopita, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, nawataka muhakikishe utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa pamoja na kusikiliza malalamiko na kero za wananchi inakuwa namba moja. Mnapaswa kuendeleza madawati yenu ya kusikiza kero, lakini pia mnapaswa kuchukua hatua za kuwapa majibu sahihi wananchi kwa wakati. Swala la mwananchi anafika ofisini kwa katibu tarafa, anaambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa. Akienda kwa mkuu wa wilaya anaambiwa ameenda semina, hayupo. Akienda kwa mkuu wa mkoa anaambiwa subiri kesho njoo. Hapana. Chama kinataka akija mtu kulalamika kama alivyokuja bibi yangu hapa, wewe mtumishi wa umma ndio unamshika mkono kumpeleka kwenye ofisi husika. Kama umeshindwa, unamwandikia barua na kuelekeza shughulikia kero ya ndugu fulani fulani na unipe mrejesho. Kea mwananchi akalalamika ya kwamba nilienda kwa ofisa fulani, nikaenda ofisi fulani, nimeenda sehemu fulani, mpaka nisafiri nimekuja Dodoma, akapange foleni kwenda kwa waziri mkuu au kwa naibu waziri mkuu au kwenda kwa makamu wa rais au kwenda kwa rais kwa jambo ambalo wewe una mamlaka nalo. Chama kitashughulika na wewe. CCM oye! Dodoma oye! Hatuwezi kufanya biashara ya kuwapiga daladala waajiri wetu. Wananchi ndio wamekiajiri Chama cha Mapinduzi. Chama kikakuajiri wewe, ni jukumu letu kushughulika na kero hizo. Baada ya kusema hayo, nikikaa hivi nikasikiliza vizuri, nikiwatazama vizuri na nikamsikiliza Roho wa Mungu vizuri, ninasikia kuna sauti za watu wana kero hapa, na inawezekana nikashughulika na kero moja ya bibi yangu hapa, kumbe nimeacha kero nyingi. Naomba niseme mawili yafuatayo. Moja, namshukuru sana comrade na mwenyekiti wetu na mlezi wangu na rafiki wangu wa muda mrefu Mheshimiwa Kimbisa, na nitamuomba tena aniandalie ziara ya mkoa wa Dodoma, nitembee kwenye wilaya zote za mkoa wa Dodoma. Na staili ya msemaji itakuwa ni moja tu, ni kuwasikilizeni nyinyi wananchi na kuwaambia waliopewa dhamana kushughulika na kero zenu.
Na wale ambao hawafanyi vizuri ni kuandika vinoti vidogo kama hivi na kumpelekea mwenyekiti afanye maamuzi. Rais huyu tumepewa na Mungu, tena mama wa watu mwenye mapenzi makubwa na taifa lake. Amewaamini watu ili tumfanyie kazi ya kuwahudumia wananchi. Hakika hatutakuwa kubali kama chama kuruhusu mtu amchonganishe mwenyekiti wetu na wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa furaha ya mapokezi mazuri haya, wiki ijayo nikipata kibali kwa bosi wangu, sawa, mimi ni katibu wa NEC, itikadi, uenezi na mafunzo, lakini tunaye mwenyekiti wetu wa sekretarieti Chongolo. Nimepokelewa Dar es Salaam, heshima kubwa nimepokelewa hapa Dodoma. Mwenyekiti, ikikupendeza, nataka pia nikapokelewe nyumbani nilikozaliwa. Kwa hiyo tutakuwa na ziara, tutaanzia Bukoba, tutaenda Muleba, tutaenda Chato pale na tutalala Chato, tutaenda Katoro, tutaenda Geita, tutaenda Sengerema, tutaingia Mwanza Nyamagana. Safari yetu tutaipeleka mpaka kwa baba wa taifa Mwitongo.